Upasuaji wa mwili wa mwanamtindo wa Eldoret mjini Edwin Kiptoo Kiprotich maarufu kama Chiloba inaonyesha kuwa aliuawa kwa kukosa hewa. Hii ikionyesha matukio kabla ya kifo chake, kifo ambacho kinaendelea kuibua hisia mseto katika mitandao ya kijamii. Sami Adika na maelezo zaidi.
Mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor akizungumza baada ya uchunguzi wa mwili huo amedokeza kuwa pua na mdomo wa Chiloba vilizibwa kwa kutumia viraka na soksi, hivyo kumzuia kupumua.
What we concluded that could have led to the death of the late Edwin Kiprotich Kiptoo was what we call asphyxia, which is caused by smothering. Smothering is a blockage of the nose and of the mouth so that we cannot breathe. So that's what caused the death of the late Edwin Kiprotich Kiptoo.
Daktari Oduor aidha amesema kuwa watahitaji kufanya uchunguzi zaidi kubaini iwapo Chiloba alipewa sumu kabla ya kuuawa, kwani hakuna dalili za kusumbuka kwake kabla ya kufa.
What we ask ourselves also is this a male, isn't it, adult, yeah? And why is it that there are no much injuries, isn't it, yeah? Is a question you should have actually asked me why. Also, as we are wondering why, but we are asking ourselves, was he drugged? Was he given a lot of alcohol so that now he could not resist? So based on that, there are samples we've taken also for analysis, which will be taken to government analysts to see whether there's any chemical or any drugs which are in the body which could have caused him not resist when he was being smothered.
Kwa mujibu wa Daktari Oduor, semi za kutolewa kwa macho ya mwenda zake si kweli, ila hali ya mwili huo kuanza kuoza ilipelekea polisi kujijazia kuwa huenda alinyofuliwa macho kabla ya kufa.
Hiyo watu walisema ni macho yametolewa ni sababu ya decomposition. Mwili ilikuwa naoza, na kwa kawaida mwili kama inaoza unaweza ona kama macho yametolewa, lakini haijatolewa.
Wito umeendelea kutolewa kwa wazazi na washikadau wa kijamii kutoa mafunzo kwa vijana kuhusu mabadiliko yanayoendelea duniani ili kuepusha visa sawia siku za usoni.
Tungeomba sana sana wale elders kutoka pande zote, wanaume, wanawake, waendelee kufunza wale watu wetu wadogo ndio wajue jinsi ya kuishi maisha ya wakati huu, kwa sababu dunia ya saa hii inaenda mbio sana, vitu inabadilika. The world is sasa like a village, so kuna vitu mingi inaweza tendeka.
Utata unaozingira kifo chake Chiloba umeendelea kuzua hisia mseto mtandaoni, huku washukiwa watano wa mauaji hayo wakiendelea kuzuiliwa kwa siku 21 ili kuruhusu uchunguzi zaidi wa kifo chake Chiloba.
Naam, kwingineko watoto watatu.